Paula, kitu nisichokitaka kutoka katika mdomo wako ni kuweza kumwongelea vibaya yule mwanamke Claudia kila wakati, kwa sababu huko barabarani namna ambavyo wanavyomsifia yule mwanamke, nikimpoteza yule mwanamke nimepoteza kila kitu katika maisha yangu. Yawezekana akawa na mapungufu madogo madogo, lakini wapo wanawake ambao wana matatizo zaidi ya huyo Claudia. Ukisema kwamba yule Claudia anaweza kakunyanyasa wewe, itakuwa ni uongo kabisa. Nimejaribu kufuatilia huku na kule vile ambavyo ulivyokuwa unaniambia, lakini nimekuja kugundua yule mtoto wa watu tunamwonea na hawezi kuzungumza. Paula mwanangu, Paula mwanangu, jaribu kuwa na ubinadamu ndani yako, kwa sababu utakaponikosanisha na yule mwanamke, nikaleta mwanamke mwingine ambaye atakuwa ni mbaya kuliko huyu Claudia, atakayeteseka ni wewe na sio mimi.
Baba, mimi nilikuwa najaribu tu kusema kile ambacho nilikuwa nimekiona na sio vinginevyo. Lakini kama umeliona kama mimi namsingizia Claudia, hakuna tatizo. Lakini ipo siku baba yangu utakuja kugundua ukweli. Na siku ukigundua ukweli, angalia baba yangu isije ikawa imeshapita muda. Baba, mimi nakupenda na najali afya yako. Nimekupata hivi majuzi, sitaki kukupoteza. Sikatai yeye ndo ambaye alifanya mpaka nikapatikana. Lakini baba, mimi ni mtoto wako, nina uchungu zaidi na wewe kuliko hata ilivyo yeye. Ndo maana nakujali. Yawezekana labda wasiwasi wangu ndo ambao unanifanya nifanye hivyo. Samahani baba kama nitakuwa nimekukwaza, lakini pia ningependa kuendelea kukujua zaidi. Baba, tafadhali, kama nimekukasirisha sehemu, naomba unisamehe na nakuhakikishia sitorudia tena baba. Nitajitahidi kuwa
Mjukuu wangu Yasinta, mimi nafurahi umemaliza shule vizuri na umerudi hapa nchini. Najua angalau sasa hivi mjukuu wangu amerudi, nina mtu wa kukaa na kuzungumza naye, kwa sababu hawa ndugu zako sasa hivi wamekuwa watu wazima na kila mmoja yuko na shughuli zake. Umemwona dada yako yuko huko anahangaika na shughuli zake. Kaka yako naye alioa, tulitamani uhudhurie katika harusi yake, ilipendeza sana, lakini ulikuwa masomoni na tulikuwa hatuna namna ya kuweza kufanya ili uweze kuja. Lakini tambua, ndani ya mioyo yetu tunakutambua wewe kama mwanafamilia wa hapa. Mimi kama Joseph nakutambua kama mwanafamilia yangu. Yasinta, mimi nafurahi kwa yale mafanikio uliyoyapata. Ni kitu kizuri sana ambacho umefanya.
Babu, bila usaidizi wenu nisingefika popote, lakini babu, mlijitahidi, mlinisaidia na mkanionyesha njia. Babu, hamkujali kwamba mimi nilikuwa sina chochote, nilikuwa ni mfanyakazi tu katika nyumba yenu, lakini babu ulinisaidia na uliweza pia kusaidiana na dada nikaweza kusoma. Babu, hakuna kitu kikubwa ambacho uliwahi kukifanya katika maisha yangu kama hicho na kuweza kunikubali katika familia yako. Babu, wewe una roho ya kipekee. Natamani babu, kila wakati nikuone una furaha, kwa sababu ni mtu ambaye una upendo uliopitiliza. Na babu, natamani nione maisha yako yakiwa yanabarikiwa kila wakati, na natamani nikuone ukiwa kila wakati na sura yenye furaha, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi kwetu. Karibu mpendwa, karibu sana. Nimeambiwa unataka kuniona, una jambo la binafsi. Ijapokuwa nilikataa mara ya kwanza kuweza kukuona, lakini nilikaa nikafikiria, nikaona yawezekana umebeba kitu cha muhimu na unataka kuzungumza na mimi. Na sikukataa kwa ubaya, ni kwa sababu nilikuwa nimelemewa na kazi nyingi na kuna watu ambao wananisubiri ili niweze kukamilisha kazi zao. Kwa hiyo ndo maana nilikataa mara ya kwanza. Pole, lakini hakuna shida, umefika na umeweza kuniona. Naitwa Sara Joseph na Chris ni baba wa mtoto wangu. Mwanangu anaitwa Ruthi. Sasa sijui alikuwa amekuagiza hapa, alikuwa na shida gani, ama we mwenyewe ulikuwa umekuja kufuata nini? Na kama nakumbuka vizuri ni kwamba hatujawahi kuonana kabisa katika maisha yetu. Hebu niambie.
Ni kweli kabisa, hatujawahi kuonana. Mimi na Chris ni wapenzi, kama vile Chris alivyokuambia. Nilikuwa na ombi moja, kwa sababu Chris alikuwa amelemewa na kazi za ofisini, nikawa naona niweze kumsaidia. Aliniambia ni zamu ya kwenda kumwona binti yake Ruthi, na wewe ni mama yake. Siwezi kwenda kumwona mwanao kabla sijazungumza na wewe, ili nijue kama utaruhusu ama la. Tafadhali sana. Ndio kitu kikubwa ambacho kimenileta kwako, na unaonekana ni mwanamke ambaye ni mwelewa na ni mwanamke ambaye una maamuzi yako, na ndio maana nilipoamua kuja kukuona nikamwambia Chris sio vizuri mimi kwenda kumuona mtoto kabla ya kumwambia mama yake. Sijui kama unaliruhusu hilo ama umeliafiki ama la. Ndio hilo. Oh, mpendwa, wewe ni mchumba wa Chris kama ulivyosema, na ukiamua kumtembelea mtoto wa Chris ni sawa, siwezi kukuzuia, nitakuwa ni binafsi. Kama Chris amekuagiza, ana kazi nyingi, ni sawa, unaweza ukaenda ukamuona, hakuna tatizo. Chris alikuwa ameniambia, na mimi nilitaka niende shule nikamuone mwanangu, kwa hiyo sio vibaya. Kama utataka pia tunaweza tukaongozana sote, nikakutambulisha kwa mwanangu, kwa sababu haitokuwa vizuri. Ingekuwa vizuri kama ungeenda na Chris, Chris akakutambulisha kwa mtoto, lakini ukienda peke yako mtoto anaweza akakataa ama akawa haamini kama wewe, ama akachukulia vingine tofauti. Sisemi kwa nia mbaya, lakini nataka mtu ambaye anafahamiana na mtoto. Ni kweli kabisa Sara, na hilo ni jambo la msingi. Hata mimi nilifikiria ukifika pale nikaanza kumwambia mtoto kwamba mimi ni mchumba wa baba yake, haitoleta picha nzuri, lakini sio mbaya tukaongozana sote, kwa sababu ninachotaka ni kujua familia ya Chris ili niweze kuwa nayo karibu. Kama nimempenda Chris, ina maana nimekubali Ana na familia yake. Na Chris alivyoniambia, wewe ni mama bora na ni mama ambaye una upendo kwa watoto wako, na ndio maana nilipokuja hapa nilijua dhahiri kwamba tutazungumza kama watu wazima. Nashukuru kwa kunipokea vizuri na nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Sawa, basi kesho wakati naenda nitakupatia taarifa ni muda gani ili tuweze kukutana, tuweze kwenda. Na nadhani itakuwa mapema. Linda, ina maana ulienda kufanya kile nilichokukataza. Sasa kama umeshafanya, huku ndani unakaa hivyo na mpaka namna gani? He? Linda, sikiliza nikwambie. Hata ukikaa huku ndani kwa muda gani, bado haiwezi kuponya jeraha la moyo ambalo uko nalo. Na unatakiwa pia ule vizuri, kwa sababu kiumbe ulichokitoa tayari kilikuwa kimeshajitengeneza na kuwa kama mtoto. Na unatakiwa umuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu umemtoa mtoto asiyekuwa na hatia. Yawezekana umemtoa mtumishi wa Mungu, yawezekana umemtoa rais ama mtu yoyote ambaye alikuwa anahitajika katika jamii. Tuachane na hilo. Mimi ni mama yako, sina kitu kingine cha kuweza kufanya kama wewe mtoto mwenyewe umeshaamua ya kwako, na wewe ni mtu mzima. Siwezi kuingilia maamuzi yako. Sijui umeona wapi wala umefikiria kitu gani. Mama, sikukuita hapa ili uje unipe risala. Huoni kwamba nina machungu? Huoni nina maumivu? Mama, unachojua tu ni kuzungumzia kitu ambacho tayari kilishapita. Mama, kama unaweza ukanipikia. Kama huwezi mama yangu, unaweza ukaacha. Na mama, nikwambie tu kitu kimoja. Huyo mtoto hata ningekuletea wewe, ungeshindwa kumlea. Jinsi ambavyo umetulea sisi kwa maisha ambayo ya kudunduliza, ulitaka na mtoto wangu aje adundulizike kama ulivyotudundulizia sisi? Mama, mimi ni mtu mzima, naelewa ni kitu gani ambacho ninachokifanya. Sawa mama yangu, wewe ni mama, utabaki kama mama. Ushauri wako nitaupokea na nitaufikiria kama naweza kuufanyia kazi ama la. Sawa sawa mama yangu, nataka supu, niweze kunywa supu.
Angalau nijisikie vizuri. Ndio hii unataka supu. Hiyo supu tutabandika na nini? Tutaweka na nini? Supu ya marage ama kitu gani? Kwa sababu huku ndani yaliyoko ni marage tu. Hamjanunua kitu kingine chochote. Na kama mnavyojua biashara zangu mimi hazijafanya vizuri. Najitahidi kuuza nyanya huku na hukule. Nyanya haziuziki. Unaona tunakula hapa nyumbani. Sasa hiyo supu unayoitaka haujatoa pesa. Unategemea mimi nipate wapi? Mama, wewe si ndio ulikuwa unataka nilee mimba? Angalia sasa, supu ya kunipikia tu. Nimeomba supu kidogo, hauna. Alafu ulikuwa unataka nilee mimba ya mwanaume ambaye hana hata senti 5. Ulitaka mimi niipeleke wapi? Alafu mama yangu wakati mwingine wewe unafikiria mama, japo kidogo tu. Eh? Huyo mtoto ningekuja kumpa kitu gani? Mama, huna pesa, mimi sina pesa. Halafu eh? Ulitaka niende barabarani na mtoto? Yaani nikatafute wanaume na mtoto? Ni bora nikajipambanie nikiwa mwenyewe kuliko niwe na mtoto. Kwa sababu ukisha kuwa na mtoto inabidi ufikirie kuhusiana na mtoto na sio mimi mwenyewe. Mama, mpigie Adela, atakuwa na pesa, ana nguvu za kudanga, atakuletea pesa. Utapika hiyo supu mama. Najisikia vibaya sana. Linda, mimi ni mama yako. Utaamua wewe kumpigia huyo ndugu yako ama uache. Usiniingize katika ujinga wako. Nimesha kuchoka. Sikukubebesha hiyo mimba na wala sikwenda kukutafutia huyo mwanaume. Tafadhali sana, na usitake kuniuzi kwa mara nyingine. Utaamua vile ambavyo unafanya, sio uniingize katika shida nyingine. Nimpigie Adela. Adela ndo akukutatulia matatizo yako. Ina maana nyinyi mnauzana sasa. Usilete ujinga bwana. Paula, vipi, unaendeleaje? Habari ya hapa za mchana kutwa? Baba yako amerudi na wewe umeshindaje? Lakini unaniuliza kama nani? Kama nani wewe unaniuliza? Wacha kujipendekeza wewe. Amerudi, nilikuwa mlinzi wake. Sikiliza nikwambie, fuata kilichokuleta hapa. Chuma ulete wewe. Kama umekuja kwa baba yangu, umekuja kumchuma, mfuate baba yangu, kwa sababu na yeye namuona ubongo wake sasa hivi umeshaelekea kwako. Hajui hata vibaya, mzee mzima kulala na vitoto vidogo. Hebu toka bwana hapo. Paula, yaani umenikata stimu ya movie yangu. Unakuja kuniambia vitu gani wewe? Eh? Unakaa dadi dadi wewe, upuuzi mtupu tu. Hebu toka bwana. Paula, ujue wewe ni mjinga, tena mjinga kweli kweli. Sioni tunachogombania ni kitu gani. Na mimi ndo ambaye nimeamua kuwa na baba yako, na baba yako ameamua kuwa na mimi. Ulitakaje? Ulitaka wewe ndo uwe mke wa baba yako? Uwe na adabu basi hata kidogo. Alafu kila wakati nimekuwa nikikusalimia unanijibu vibaya. Unafikiri kwamba mimi najipendekeza kwako? Yule ni mume wangu, nimemkubali mwenyewe na naishi naye mimi, sio wewe. Tafadhali sana, kuwa makini na vitu ambavyo unavyovizungumza, kwa sababu bado hujakuwa na familia yako ukajua utakayoyakuta kule. Hichi unachonifanyia mimi leo, yawezekana na wewe ukapata mara mbili yake huko unakokwenda. Na kwa wakati mwingine umheshimu kidogo baba yako. Bila yule baba yako usingekuwa umekaa hapa kwenye bangalo, ungekuwa kule uswahilini, sijui unajiuza, sijui unafanya nini, utajua mwenyewe, na wala sitaki kujua.